Sasa naenda kuombea.
Ndio.
Lakini ule ana duka anauza na vinywaji na unamfahamu, lakini najua anauza mambo ya ana kama vinywaji naona na mchele mchele, visukari, yani ni mchanganyiko. Ni kijana wa kiume. Alikuwa na nia ya kuoa.
Ni Muha.
Unasemaje sasa?
Alivyoniacha, alivyonipa mimba ikatoka kanikataa.
Akakukimbia.
Kila mwanaume nikimpata wananipa mimba zinaharibika, wananikataa.
Sasa unaenda kupata mimba haitatoka.
Wengine wananitolea barua wananikimbia, wengine wananitukana na nizalilika.
Huyu analeta mahali kwa sababu changamoto sio yako. Changamoto inatokana na namna ulivyolelewa, kwa sababu kuna kitu walichofanya kwenye mwili wako na kiona, lakini sikutaka kuzungumza mengi. Kwa sababu ni mambo mengine ni ya aibu yaliyofanyika juu yako. So hicho kifungo kinakuzuia, yani kinakamata hata watu wazuri hawawezi wakakusogelea.
Ni kweli.
Maana ni kwamba huyu hata kukua, hata kuolewa, wala hata kafanikiwe. Sasa hii roho iliyopandikizwa juu ya maisha yako inafunga kila kitu.
Amen.
Lakini leo umekutana na Yesu, ya kwako yameisha.
Amen.
Amina.